Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ya Jay Melody. Tuliweza kuona namna ambavyo Mwijaku aliamua kuizungumzia kwa namna ya tofauti na kudai kwamba siku ambayo Jay Melody alikubali kufanya kolabo na msanii Diamond ndiyo siku ambayo Jay Melody nyota yake imeondoka moja kwa moja. Mwijaku mara nyingi huwa hili neno anapenda kulizungumza kwamba Diamond ana tabia ya kuchukua nyota za wasanii ambao wanachipukia, ambao wanaona kabisa huyu ni msanii ambaye atafika mbali. Ukiangalia kipindi kile Jay Melody alikuwa ni msanii ambaye anasikilizwa kwa asilimia kubwa, lakini baada ya kufanya kolabo ya ngoma ya Mapozi ya msanii Diamond Platnumz ni kama vile Jay Melody akawa hasikilizwi tena, miziki yake ikawa imekufa kwa asilimia kubwa sana. Baada ya hilo sakata kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana wa Jay Melody wameonekana kumtia moyo Jay Melody, wengine wakiwa wanadai huenda hakuna chochote ambacho Diamond amekifanya, lakini tu ni skendo ambazo zimeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna kipindi msanii mziki wake unashuka na kuna kipindi msanii mziki wake unapanda. Siku ya leo msanii Mbosso Khan ameweza kuzungumzia hili sakata kwa sababu limekuwa ni jambo ambalo limezungumziwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia kila shabiki wa Jay Melody amekuwa akitamani kusikia nini ambacho kinaendelea. Ni kweli Diamond Platnumz ana hiyo tabia ya kuchukua nyota za wasanii wenzake au anazushiwa tu? Na mtu ambaye wengi walitamani sana kumsikia ni Mbosso. Unajua Mbosso baada tu ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi, mashabiki wengi sana wanamwangalia kwa jicho la tofauti kwa sababu inasemekana Diamond Platnumz anapoachana na msanii alafu msanii huyo akaonekana anaendelea kung'aa na kupaa akiwa nje ya record label ya WCB, basi Diamond anakasirika na kuamua kumfanyia lolote ili mradi tu asiweze kusikika tena mziki wake akiwa nje ya record label ya WCB. Lakini Mbosso amekuwa ni msanii ambaye ameweza kujiinua na ameweza kufanya vizuri na mashabiki wamempokea akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Na siku ya leo Mbosso ameamua kuzungumzia hili sakata, na tunafahamu Mbosso ni mtu ambaye anamfahamu sana Diamond Platnumz, na ndiyo maana akaamua kulizungumzia hili swala. Kwanza kabisa alipoulizwa hili swali na mwandishi wa habari kwamba ni kweli Diamond ana tabia ya kuchukua nyota za wasanii wenzake kwa sababu limekuwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa ukubwa zaidi. Msanii Mbosso Khan aliweza kujibu hilo swali na kudai kwamba yeye binafsi kama msanii anasikia tu huko mitandaoni kwamba Diamond amemchukulia nyota huyu, Diamond amemchukulia nyota yule, lakini Mbosso anakuambia anachokiamini riziki ya mtu ambayo Mwenyezi Mungu amempangia hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuichukua kwa sababu tu riziki yako umeshapangiwa, nani ataweza kuichukua? Na hayo mambo ya kishirikina au ya kichawi ambayo Diamond anahusishwa nayo, kwa upande wake yeye hajajua, kwa sababu hajawahi kufanyiwa hivyo, hajawahi kuchukuliwa nyota yake na mtu yoyote. Kwa hiyo hawezi kuelewa kwamba kweli Jay Melody amefanyiwa hivyo na Diamond au hajafanyiwa hivyo. Lakini kitu kingine ambacho Mbosso amekizungumza, anakuambia ambaye anaujua ukweli zaidi hapo ni Jay Melody, anaelewa alivyokuwa mwanzo na sasa hivi alivyo, anafikiri nini sababu ya yeye kuwa hivyo, na yeye ndo anaelewa chanzo cha yeye mziki wake kushuka, na wala sio mtu mwingine ambaye anaweza kuelewa. Japokuwa Mbosso anamfahamu sana Diamond, lakini amedai kwenye hayo mambo ya kuchukua nyota hajawahi kuyasikia tangu ameingia record label ya WCB mpaka anatoka katika hiyo record label. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.